Subscribe Miujiza TV.
Uhali gani mwana Miujiza TV, uhali gani wewe ambaye tayari umesha subscribe Miujiza TV na kuifanya sehemu yako ambayo unakuwa unapata updates mbalimbali. Na leo bwana, tupo hapa kwa bondia wa zamani legend, lakini pia ni refa, pia ni kocha na ni wakala pia wa mabondia asilimia wengi ambao wanapatikana kwenye eneo hili ama kwenye nchi hii ya Tanzania. Ni mzee Anthony Luta, nadhani wengi tunamfahamu, ni mmoja kati ya refa ambao walikuwa walichezesha pambano la Karim Mandonga na Shabani Kaoneka lililopita ambalo Karim Mandonga alipigwa kwa knockout, Shabani Kaoneka akaibuka kuwa mshindi. Leo tuko naye hapa kwa sababu tunajiandaa na pambano la kesho ambalo linafanyika pale Leaders Club. Tunajua kesho kuna mapambano ya watu wengi, Karim Mandonga mwenyewe na Shabani Kaoneka, lakini pia kuna Ibrahim Classic na Nasibu Ramadhani. Mzee Luta, habari?
Salama salama, kwema.
Wewe maisha yako mkuu.
Asante asante, nashukuru sana.
Sawa, lengo la kuja hapa bwana, kwa sababu kwanza tunajua wewe ni mkongwe, lakini pia ni mtu ambaye unahusika sana kwenye swala la boxing. Kuelekea pambano hili, tunajua wewe ndio uliochezesha pambano la mwanzo. Kwanza turudi nyuma kidogo, pambano la mwanzo.
Ninachoweza kuzungumza ni kwamba wakati nacheza lile pambano la kwanza, naweza kusema Karim Mandonga kiasi fulani alikuwa kama bado ana uoga wa aina fulani, lakini hivi karibuni kwa kweli Karim Mandonga nakumbuka hata mwanzoni mwa mwaka uliopita nilikuwa naye Nairobi, alimpiga mbondia wa Uganda kule kule. Bahati nzuri mimi nilikuwa ni mmoja wa waamuzi wa pambano hilo, na hali kadhalika ameshacheza na Saidi Mberwa. Kuna mapambano mengi mengi amecheza hapa, ameonekana sasa hivi kulikava. Sasa kwenye hii pambano lao la mechi ambayo wanacheza kesho tarehe 26 najua pale kitawaka. Kiuhalisia siwezi kusema na beti kwa Shabani Kaoneka au kwa Mandonga, lakini kiuhalisia najua kazi itakuwepo, pigano litapigwa kweli kwa kweli,
kwa sababu tukiangalia Shabani Kaoneka anataka aendelee kutetea ubingwa wake dhidi ya Karim Mandonga, lakini Karim Mandonga pia anataka kuonyesha kwamba mwanzo huenda ilikuwa niliteleza kidogo, safari hii nataka nionyeshe kwamba mimi nilistahili pia kushinda mwanzo, lakini kwa kuwa mchezo umeamua na ni bingwa, ndivyo hivyo, si ndio?
Ndio maana yake Karim Mandonga anataka kudhihirisha kwamba sasa hivi wakati ule unanipiga sikuwa hivi, na huyu Shabani Kaoneka anataka kumwambia mimi bwana, mimi ni mkongwe. Kiuhalisia Shabani Kaoneka kweli ni mkongwe, kaanza ngumi siku nyingi, kwa sababu tumeanza kumchezesha muda mrefu kabla Karim Mandonga hajaanza kuchukua hatamu. Lakini kiuhalisia yote kwa yote ninayosema, kama nilivyokuambia mwanzoni, wakati nachezesha lile pambano la kwanza, kweli Karim Mandonga alikuwa bado ana ule unovice wa aina fulani, lakini bahati nzuri tena nilikuja nikachezesha pambano lake alipokuwa akicheza na Saidi Mberwa, niliona kuna mabadiliko. Hali kadhalika nilisafiri kwenda naye Kenya, akampiga bondia wa Uganda kule, niliona kuna mabadiliko. Yaani unajua hapa katikati baadaye Karim Mandonga alipata mapambano mengi sana, nadhani nyinyi wenyewe ni mashuhuda ehe. Baada hasa pamoja kwamba alipigwa na ile huyu Kaoneka, lakini ile ndio ilimpa chati, na kama unakumbuka lile pambano ndo hasa liliongoza kumpa chati, na hata Kaoneka mwenyewe alipata chati kutokana na lile pambano, kwa sababu Kaoneka alipotoka pale aliwalaumu sana waandishi wa habari kama unakumbuka, na kuwaita kwamba wana nini, si anampiga mtu afu wao ndio hapa hapo, na yeye akaenda viral kwa kauli hiyo tu, kwa sababu kama Mandonga mbona amecheza na mabondia wengi sana, amecheza na Mada Maogo, amecheza na Saidi Mberwa, mabondia wengi tu kacheza nao, lakini hawajaenda viral kama alivyoenda nani Kaoneka. Sasa Kaoneka naye ndo anarudiana kiuhalisia, yote kwa yote ni kesho, maanake bado sasa hivi tunasema sasa hivi tunahesabu masaa, maana kesho ina maana mida kama hii tutakuwa tu tuko katika hali ya maandalizi.
Sawa, kama kocha lakini kama legend pia, kwa sababu mwenyewe ulikuwa mpiganaji, lakini pia kama wakala na mzoefu wa masumbwi, kabla ya kuelekea kwenye mchezo mkubwa kama huu, nini ambacho au kitu gani ambacho kwenye maandalizi hususan vya kuzingatia katika maandalizi, kitu cha kuzingatia kubwa ni kipi?
Sasa sijajua swali lako kwa upande wetu sisi au mabondia wenyewe au
Kwa upande, tukianza upande wa mabondia sasa, kikubwa kipi ambacho mabondia wanakuwa wanatakiwa wajikite nacho sana hasa kwenye maandalizi kuelekea mapambano makubwa kama haya?
Sasa zaidi hasa ni uzito. Leo tulikuwa tuna zoezi la kuwapima uzito na afya, maanake huwezi ukacheza kama hujapima uzito. Kwanza lazima kilo ziwe zinawiana, zilingane.
Ni zibalance. Kama unavyoona umeenda kununua mchele, basi nataka kilo zangu 2, basi ni lazima zibalance. Zikibalance manake wote mna nguvu sawa. Yaani wewe ukivutana na mtu, ukiweka kamba hapo ukavutana na mtu aliyekuzidi kilo 5, hilo kilo 5 inampa nini advantage.
Sasa samani hapo, samani hivi kwenye swala la kupima uzito kuna kitu najiulizaga. Inatakiwa kwa mfano, yani sijaelewa, yani uzito wa, yani kwa mfano mtu akiwa na kilo 70 atakuwa na mwingine ana kilo 70 au inakuwaje hapo? Hebu tufafanulie hapo maana kitaalamu zaidi.
Yaani kiuhalisia mnaweza mkaambiwa bwana, hapa nyinyi mnaopigana kilo 70, basi mnatakiwa kutoka 70 usizidi 74.
Wewe mwenyewe mwili mzima.
Wewe mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi. Kwa hiyo ukiwa na 70 na mwenzio akawa na 72 mnacheza. Ukiwa na 70 na mwenzio akawa na 74 mnacheza. Kwa hiyo sasa wanachofanya wao ni kujitahidi kuhakikisha kama anacheza kwenye 74, asije akawa 72 mwenzie akamzidi kilo 2, hii ni advantage.
Okay.
Lakini uwezo ukawa na 70 mwenzio akawa na 76, hiyo kwa kinini kama sisi wataalamu au kichama au kikanuni hairuhusiwi. Unaona, lakini linaruhusiwa lile pale, inakuwa na maana ni uzembe wako. Ushaambiwa bwana uje na 74, lakini hata ukiona 72 mnaweza mkacheza, ila ukija na 69 sasa mwenzao na 74 bado uruhusiwi, kwa sababu unakuwa yani mmezidiana sana. Yani kuna maso
Na advantage iko wapi? Advantage iko wapi kwa huyu mwenye kilo zilizopungua kidogo na yule zilizozidi kwenye ngumi? Advantage kubwa sana ipo wapi hapo?
maanake ni wazi yule atakuwa na konde zito kuzidi wewe, ni mwenye kilo nyingi.
Yule ambaye mwenye kilo nyingi.
Yani kwamba hata mkikaa kwenye mzani ukiweka mbawa hapa afu mkakalia wewe huku na kule, si yule mwenye kilo nyingi lazima atakuchota tu.
Okay. Ni kweli.
Hata mkivutana kamba, yule aliyekuzidi kilo 5 ni lazima atakuburuza tu. Kwa hiyo mara nyingi watu wajitahidi mbalance.
Okay.
Sasa ukizidiwa hizo kilo kwa ni ujinga wako mwenyewe, na inatokea, lakini huwa si nini, inaweza ikatokea mmoja na 70 mwingine 74 na bado mwenye 70 akampiga. Hiyo inatokea tu mara nyingi, ila ni ufundi.
Kweli. Ufundi sasa.
Sasa hapo ni ufundi, lakini unatakiwa ujitahidi kwamba point hizi za kwenye kilo at least na zenyewe uzi maintain, kwa sababu pale ukijiliwa unajiangusha wewe mwenyewe.
Okay.
Ila uzito wa chini kabisa wa kilo 40 40 hatakiwi kuzidiana hata robo kilo. Naona hizi mikilo ya juu huku, kwa sababu watu wamenyama mingi, hata ukimwambia apunguze anapunguza. Sasa mtu mwingine ana kilo 50, ukimwambia atoe kilo 2 pale, huo mwili wenyewe uko wapi?
Sawa sawa.
Umeona? Lakini mtu mwenye kilo 100 ukimwambia bana, wewe kilo 5 zimezidi au kilo ngapi zimezidi, zikate hapa, at least anatoa ule mkondo tu, unaweza ukawa na kilo ngapi? Umeona bana, anatoa, inakuwa ni rahisi.
Sawa sawa. Na kuna kitu hapa kipo kwa upande wa hawa wapiganaji. Kuna wapiganaji wanatumia vilevi. Nielewa vilevi nadhani vinafahamika, wamekuwa waraibu wa vitu mbalimbali. Kuelekea mapambano makubwa kama haya, yani kitu gani ambacho, yani katika vitu ambavyo vinaweza vikachangia kupoteza pambano, vilevi vinachangia pia, kwa sababu wengine wanasema wao wakilewa na wanakuwa wako fit sana kwenye masuala ya nini 1v1
Ndio maana hata kwenye michezo yote tuseme, huko Ulaya tukiendaga, huwa ukishuka tu unapimwa mkojo. Mara nyingi ni huwa unapimwa mkojo, wanataka ukishamaliza ukishuka tu ndio wanakupima wakati una hema. Yani hata kama unatumia Panado wakiikuta mle imo kwenye yani tuseme kwa mfano kama si umemeza ile kwa ajili ya mwili si umeona umechoka.
kwenye ile
Sasa vitu kama hivi ndio havitakiwi. Hali kadhalika hata pombe.
Okay.
Ukinywa pombe si unaona unapata spidi tofauti. Nadhani hii kwa wanywaji wenyewe wanajua, wala wapiga visungura. Utakuta mtu asemi, lakini akishapata kisungura anakuwa na akili na nguvu za ziada nini na nini.
Hata
Sasa vile vitu huwa havitakiwi. Kwa hiyo kiuhalisia vile vile havitakiwi. Alafu na sisi ambao tumeshapitia huko kwa nani yetu sisi ni kwamba unapokuwa mara umelewa mara hujalewa, yani unajiweka katika balance tofauti na yule mtu ambaye alewi. Yule mtu ambaye alewi unajua yuko full package muda wowote yule.
consistency nzuri sana.
Sasa lakini yule mtu ambaye lazima upate upashe kidogo ndo ucheze, lazima wakati mwingine unazidisha, wakati kwanza unakuwa hauko constable muda wote.
Sawa sawa.
Unaona, hauko constant muda wote. Yaani unakuwa wewe yani afya yako ni kama vile ina balance balance hii ukieleweki. Lakini ukikuta yule mtu ambaye yeye atumii chochote wala ni chochote, ajiboost yani kwa njia yote na mwili wake ushazoea hivyo, basi inakuwa ni balaa. Hawa watu tunao hata kwenye mpira. Yaani asipovuta ajisikii na hana nguvu, asipofanya nini anakuwa wengi tu tunasikia hata kwenye mpira kwenye nini, mpaka hata kwenye ngumi tangu zamani tunajua wengine wanapiga kwanza glasi pamoja, unaambiwa kabisa hivi vitu sio vizuri, Lakini akishajibusi kidogo pale anakuwa na nguvu za ziada.
Okay. Ni kweli. Kweli. Yani
Sasa ndio maana utakuta mashirikisho mengi tu ulimwenguni yanayohusiana na michezo, hivi vitu navipiga marufuku kwa sababu ni kitu ambacho inakuwa kama sio akili yako, ni vitu kama vya ziada vingine. Na wakati tunataka mtu awe mwenyewe kabisa kama alivyozaliwa original.
Sawa, tunashukuru sana kwa timu yako. Labda cha kumalizia cha mwisho, kesho tarehe 26 pale Leaders kinawaka. Kwa hivyo tunaamini Watanzania wanaopenda masumbu watajitokeza kwa wingi. Lakini pia wewe ni wakala na vijana wengi wana dreams za kuwa mabondia. Tunajua kina Hassan Mwakinyo na mabondia wengine kibao ambao wamekuwa wakiwa inspire watu wengine, watu wanatamani sasa. Neno lako kama wakala, kama mwalimu pia, kwa vijana ambao wanatamani kuingia kwenye boxing, lakini pengine wapo hawana network hizo, hawana watu wa kuwashika mkono, nini cha kufanya au sehemu gani pa kwenda, au wewe unawasaidiaje watu kama hao?
Kiuhalisia hapa Kijichi kwenyewe kwetu sisi Kijichi kizungumzia, tayari tushaanzisha baadhi ya vituo. Kuna kituo kiko kwa mwanajeshi mmoja mstaafu alikuwa bondia naye wa zamani, baba anaitwa Mzee Kapandila.
Okay.
Kama unamjua, kuna na mwingine yule mwenye City Soka yule baba Tom, naye alikuwa bondia. Wote walikuwa mabondia wanajeshi, walikuwa na mabondia wa jeshi wote wale. Sasa tuna kituo pale tumeanzisha. Kwa hiyo kama kuna mwanafunzi yoyote akitaka, akiniona mimi au akimtafuta Mzee Kapandila, akifika maeneo ya Soka City pale akiuliza kwa Kapandila pale ataonyeshwa. Hali kadhalika tuna kituo chetu kingine wapi kiko Kijichi. Kuna vijana Kijichi pale kama wakina, nadhani unawafahamu wewe mwenyewe, Saramanda, kuna Saramanda, kuna Rasi, vyote hivi vituo vile mara nyingi wanajitahidi na vitembelea. Na hapa kuna kitu kingine hapa kipo Kigorofani hapa kinaitwa Istanbul.
Istanbul.
Istanbul hapa Kigorofani hapa nyuma tu hapa karibu na hospitali hapa, na yenyewe kuna kituo chetu vile vile. Kwa hiyo tuna yani kiuhalisia mchezo wa ngumi ni mchezo, si ugomvi kama pengine watu wanavyoweza wengi tu wanapata ajira majeshini, wengi tu wanakuwa na maisha mazuri. Kina Karim Mandonga walikuwa wapiga debe tu stendi, lakini sasa hivi wako vizuri. Mabondia wengi tu wako vizuri na ni tangu zamani. Kina Mabesi sasa hivi wanaishi Ulaya, ni ngumi hizi hizi. Mabondia wengi tu akina Mambea Bakari, akina nani, wengi wamefaulu kwa ajili ya masuala ya masomo.
Sawa, sisi Miujiza TV tunakutakia kesho kazi njema katika kazi yako ya urefarii. Mungu akipenda kesho.
Nashukuru, nashukuru. Tumtangulize Mungu mbele.
Asante sana bwana. Tulikuwa na bondia wa zamani, tulikuwa na kocha, lakini tulikuwa na referee wakala pia. Yes, huyu anaitwa mzee Anthony Luta, nadhani wengi tunamfahamu huyu bwana, ndio aliyochezesha pambano la Karim Mandonga na Shabani Kaoneka lililopita, ambalo Shabani Kaoneka ndio aliibuka kwa mshindi kwa kumpiga Karim Mandonga kwa knockout, lakini pia alishawahi kuchezesha pambano la Nasibu Ramadhani na Ibrahim Classic. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikasema ni mtu ambaye mkubwa sana katika boxing hapa Tanzania, na tulikuwa naye hapa, nadhani mmemsikia ametema nondo. Nikwambie tu stay on, stay focus, usiache kusubscribe, usiache kutufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV, mimi keke_miujiza kwenye Instagram. Bye bye.
Subscribe Miujiza TV.